Shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF limeufungia kwa muda uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam kutokana na eneo la kuchezea kwa maana ya pitch kuendelea kupungua ubora wake. CAF imeelekeza eneo hilo liboreshwe haraka kufikia viwango vinavyotakiwa ili kuepuka uwanja huo kufungiwa kwa muda mrefu. Mechi ya robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika ya CAF, CAF Confederation Cup kati ya Simba na Al Masry ya Misri imepangwa kuchezwa kwenye uwanja huo Aprili 9, 2025. Hii ni mechi ya marudiano. Ili kuondoa usumbufu, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limetakiwa kutuma jina la uwanja mbadala utakaotumiwa na Simba Sports kufikia Machi 14. CAF itafanya ukaguzi wa uwanja Benjamin Mkapa Machi 20, 2025 ili kuona maboresho yanayofanyika kabla ya kuamua kuruhusu utumike au kuendelea kuufungia. Mbali ya mechi hizo za CAF Confederation Cup, uwanja wa Benjamin Mkapa umepangwa kutumika kwa ajili ya fainali za CHAN zitakazofanyika Agosti 2025. Taarifa hii ya CAF imetolewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa niaba ya CAF, kwa sababu CAF official communication wao wenyewe ni shirikisho la soka Tanzania TFF, ambapo Simba watajulishwa na wachague. Na baadhi ya watu wameanza kuipendekezea Simba kama ikiamua ichague uwanja, basi inaweza ikachagua uwanja wa Nelson Mandela pale Uganda au ikachagua uwanja wa Amahoro pale Kigali, Rwanda, kwa sababu ni uwanja ambao vinakidhi vigezo vya CAF. Hatujui Simba wataamua nini, lakini pia hatujui kama CAF wataufungulia uwanja mara baada ya kukagua Machi 20. Hapa ni TV Sports Update. Mimi ndo Ramadhani Juma Mwelondo, producer wangu ni Edwin TZA.